Karibuni katika darsa za Maalim Abalhasan Jumar, mtaalamu wenu wa elimu za namba na kutafsiri ndoto mbalimbali na kushauri mambo yetu ya kila siku. Nimepokea maswali mengi kutoka kwa watazamaji wetu na wale wote ambao wanafuatilia ukurasa wetu wa Facebook ambao unaandika mtabiri wa nyota na tiba. Ukurasa huo wamekuwa watu wengi wakifuatilia kutaka kujua na kufuatilia mambo yao ya kila siku kwa kupitia yale ambayo tunayoyaelezea kutokamana na makundi yetu ya nyota zetu na tafsiri mbalimbali za ndoto ambazo tunazoziota. Sasa nikawa nimeulizwa swali kuhusu tabia za watoto kupitia majina. Kuna baadhi wakaniuliza watoto wao wamebadilika tabia, wamekuwa na tabia mbaya, wakawa wakielekeza maswali yao kuwa ni kutokana na majina ambayo walioyatoa kuwapa watoto zao yanaleta madhara, na imekuwa wakitafuta njia ya kuyaepuka madhara hayo, wakawa wameona ni kuwabadili majina. Kwa nikapenda jambo kama hili nilitolee ufafanuzi kitaalamu. Kwa kawaida majina yanaleta athari kubwa katika tabia za mtu, na vile vile kama tulivyoashiria makundi ya nyota ambayo ndio mtu anazaliwa ndani ya kipindi hicho cha nyota hiyo, kumekuwa na zile tabia ambazo mwanadamu anaathirika nazo. Kwa hiyo nikawa nimeshauri kabla ya kuleta fikra ambazo si za kitaalamu, na ikiwa umegundua tatizo basi ni vizuri ukaliuliza kwa wataalamu waliokuwa makini, si kutafuta ufumbuzi kwa mtu yoyote. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakiyumbishwa na wakipotezwa kwa kuwa wamekuwa wanachukua fikra tofauti tofauti kwa watu ambao si wenye ujuzi au si watu ambao wamebobea katika elimu hizo. Ili tupate ulinganio au ulinganifu uliokuwa mzuri, tumependa kufanya kati ya tabia ya nyota, yani kwa kufuata tarehe aliyozaliwa mtu na mwezi, basi ziendane na tabia ya jina. Katika jina kama mnavyofahamu kuna sauti, na zile sauti maana yake zina hurufi. Sasa zile hurufi katika ilmu arrauhani au katika elimu ya mambo ya juu ni kuwa zinaleta athari. Kuna hurufi ambazo zina tabia ya moto, kuna hurufi zina tabia ya udongo, kuna hurufi zenye tabia ya upepo na kuna hurufi zenye tabia ya maji. Kama vile vile katika nyota au katika yale makundi ya nyota zetu kama inavyofahamika, kuna kondoo, kuna ng'ombe, kuna mapacha, na zenyewe zile nyota 12 zimegawanyika katika tabia nne. Tabia ya asili ambayo ni ya moto, na tabia ya asili ya udongo, na tabia ya asili ya upepo, na tabia ya asili ya maji. Kwa hakika ni mambo muhimu sana watu wakazingatia. Ikiwa mtoto atakuwa na asili ya ukorofi, amezaliwa katika kipindi cha nyota yenye asili ya ukorofi, na kisha ukampa jina ambalo litakuwa na asili ya ukorofi, maanake utakuwa na mharibu mtoto wako. Na ili ubalance, ni lazima mtoto akiwa mkorofi aje apewe jina ambalo litakuwa na tabia ya utulivu. Hapo utaona mtoto anakuwa ni msikivu. Ama kwa wale tunaofahamu ilmu kama hizi, tunapotaka kumchunguza mtoto matatizo alionayo na mambo mengine ambayo si mazuri ambayo tunawaelezea wazazi, Au tunakuwa tunaelezea wale wahusika. Baada ya kuyachunguza mawili haya, maana yake lazima uende uangalie tatizo jingine. Ikiwa majina yako sawasawa, je, tatizo nini? Utakwenda kuangalia tatizo jingine na utamwelezea muhusika, na muhusika huwa haitakiwi umweleze maneno yatakayomsumbua akili, yani hayatokuwa na mwelekeo wa yeye kujua unampa kitendawili, hairuhusiwi. Yataka umwambie muhusika lile jambo lililokuwepo na yeye athibitishe lipo. Hii ndio siri kubwa ya kuwa na ilmu kama hizi ambazo zinaleta faida katika jamii na zinakuwa ni msaada mkubwa katika maisha yetu ya siku zote. Wanadamu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, muumba wetu, ametupendelea mambo mengi. Ndio pale ukaona kuna walimu kazi zao ni kuwatoa wajinga, kuwatoa watu katika dimbwi la ujinga ili na wao waje kuerevuka. Ndio pale ukaona kuna wataalamu wa ujenzi ili wawasaidie wanaotaka kujenga wapate makazi yaliyokuwa bora na mambo kama hayo. Kwa hiyo nashukuru sana kwa kunisikiliza na kwa kufuatilia darsa za Maalim Abalhasan Jumar. Ahsanteni sana.